Habari za saizi?
Jamani, habarini za saizi eh?
Sirike sana.
Haya, msikilizeni ndio bosi wetu. Habarini za saizi, waandishi wa habari wote. Jamani, mnakunywa chai ya rangi mnashindwa kuwa wachangamfu. Haya, karibuni sana waandishi wa habari kwenye kampuni yetu pendwa kabisa GNM Cargo, jabali la bahari.
Haya,
Endelea kiongozi.
tunashukuru wote kwa ujio wenu, lakini kama tulivyotanguliza tunaomba radhi kwa yote yaliyotokea. Tunashukuru kwa ujio wenu, tunashukuru kwa kujumuika nasi. Tunajua mmeacha kazi zenu, mmeacha mambo mengi, lakini Mungu wa rehema ametusaidia wote tumekutana hapa, na sisi tunawakaribisha sana katika press yetu hii. Kwa majina naitwa Brigita Michael Mbano, mimi ni meneja masoko wa GNM Cargo, nikiwa nimepatana na wenzangu, nikianzia na upande wangu wa kushoto kule anaitwa Amini Mahava, lakini upande wangu wa kulia niko na Eda. Na leo shughuli yetu rasmi ambayo imetuleta hapa ni kuweza kumtambulisha rasmi Bwana DOTTO MAGARI kwamba ni balozi wetu wa kampuni yetu ya usafirishaji wa mizigo GNM Cargo, kampuni ambayo inajihusisha kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tumekuwa tukifanya kazi hapo nyuma na DOTTO MAGARI, lakini tumevutiwa na utendaji wake wa kazi. Tumeona matunda tuliyoyapata baada ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo sasa tukaamua rasmi tumfanye kuwa balozi rasmi, lakini tuweze pia kusaini naye mkataba ili aweze kuwa na kutambulika kama ni balozi rasmi wa GNM Cargo. Kwa hiyo naomba nimkaribishe Bwana DOTTO aweze kuongea na kuzungumza nanyi kuhusu GNM Cargo yetu. Karibu.
Wadogo zangu salama, wazima wote. Jamani, nyie chipukizi jue vijana miaka 25 30. Kwanza nakupongezeni sana waandishi wa habari kwa ujio wenu, kwa fursa hii kubwa. Sawa? Leo utakaa niko shule hapa, kaa chini, nitaambiwa yote. Jamani, nashukuru sana kwa ujio wenu na kilichotufanya mpaka tukusanyike hapa kuitambulisha kampuni yetu kubwa GNM Cargo na kutambulishwa mimi kuwa ni balozi wa hii kampuni na mengine na kadhalika yanayofuata. Cha kwanza kabisa tunaipongeza kampuni yetu kubwa kwa kudumu ndani takriban miaka 17 kwa kusafirisha mizigo ndani ya nje ya nchi. Sawa, Kenya, East Africa nzima, Uganda, Ulaya, wapi wapi. Nadhani mnatambua wote GNM Cargo inashughulika na nini? Kusafirisha mizigo. Mbali ya hapo, GNM Cargo mpaka ikaitwa GNM Cargo kwa sisi tuliokuwepo hapa na China. Sawa bwana, upendo wetu mpaka wateja wanaipenda hii kampuni. Sawa bwana, dhamira yetu ya kumthamini mteja mpaka mteja kwetu tunamuita mfalme. Akishafika kwenye kampuni yetu, sawa bwana, anapewa mahudhurio yote ya kampuni, mzigo unaagizwa vipi, sawa bwana, kama yeye atakwenda au yeye atabaki, sawa bwana, kampuni yote tunamaliza sisi. Kuna wateja wengine wanaweza wakaja kwenye kampuni wanasema mimi nataka kuagiza, sijui unanielewa. Kwa hiyo ndio wanakuja kwenye kampuni yetu, sawa bwana, tunasaini nao mkataba, wanatoa dola zao pale, tunawaagizia mizigo, na mizigo ndani siku 24 tu ishafika. Na mwingine anaotaka kwenda, tuna utaratibu katika kampuni yetu GNM Cargo, tunamsafirisha wenyewe hapa kwa nauli yake kila kitu, na tukifika huko tunampokea, tunamtafutia hoteli na tunampeleka masokoni. Wapi sasa? Huko China. Yaani kule ndo tuna kampuni kubwa, jopo la watu wengi, kina dada kina kaka, wapo kwa kazi hiyo tu. Kwa mteja wetu yoyote akifika anapokelewa, anapelekwa mpaka hotelini, na akishafika hotelini anapelekwa kwenye masoko asubuhi, anasema yeye anachokitaka, kama kapenda kununua mbao, kununua nini, kununua penseli, kalamu. Na mbali ya hapo, GNM Cargo tuna vitu vingi tunavifanya kwa kumthamini mteja. Tuna mizigo aina mbali tunabeba, kuna ile ya kupeki, kuna ile ya cargo mikubwa. Kuna mwingine anaweza akafunga container zima peke yake, kuna mwingine anaweza akachukua vifurushi furushi, tunakusanya vyote tunabeba. Mteja kwetu ni mfalme, hatubagui mzigo wowote GNM Cargo, hata iwe penseli tutakufikishia paka ulipo. Sawa. Na mengine zaidi, ukishafika Tanzania tunakushushia mzigo wako, tunakusikiza mteja unatakaje. Tuna magari yetu, sawa, ndio kama delivered yapo kama 300, tunakupelekea mzigo mteja paka dukani kwako. Na mbali ya hapo bado tena tuna ofa nyingine, mteja tunakuthamini, tunakutangazia duka lako. Baada ya kupanga mizigo yako umemaliza, tunawatambulisha watu kama ni mteja wetu wa GNM Cargo na mzigo ulikuja kupitia kampuni yetu kubwa GNM Cargo. Ndio maana GNM Cargo. Na mbali ya hapo bado kuna wateja wengine wanaweza kukwambia, bwana, nataka tukifika kule China Wewe hapo, wewe mwenye kampuni kama wewe ndio kanitafutie mizigo. Hivi sio mnanielewa? Basi atatoka staff wetu yoyote wa kampuni ambayo yuko kule China, ataenda kuangalia vitu anavyovitaka mteja. Na mteja hapo si kama yuko kule kule China, yuko huku Tanzania, wanaelewana na simu. Bwana, nishaingia dukani, piga WhatsApp call, unataka nini? Au kama unaweza Kichina kama DOTTO MAGARI, ongea na Mchina huyu. Ndio GNM Cargo ilivyo, ujue inavyomthamini mteja. Yaani wewe uko nyumbani kwenu huko kama Buguruni Tandale, kazi yako wewe ushatoa hela yako, ushapiga simu, asubuhi mteja wetu, mfanyakazi wetu anaenda, staff wetu akishafika dukani anakupigia. Haya, chagua kama kamera hii inafaa kuwa mwandishi wa habari, kama nini, kama nini, mtu unamuona vizuri kichogo chake inafaa hiyo. Anachukua pale analipa, huku ukiwa unaona live. Ndio GNM Cargo. Na ndio maana GNM Cargo inapendwa na watu wote ulimwenguni. Ndani ya nchi na ndani ya nchi.
Ndani na nje ya nchi.
Ndani ya nje ya nchi. Sasa wasomi ndio wanarekebisha. Eti Mr. Kanumba.
Naam.
Hebu ongea basi naye mali matatu. Wewe unajua ndio kila kitu GNM Cargo. Jabali la bali, unakunywa kwanza maji, unapiga sana mazoezi, unanilinda vizuri.
Wao ni walinda sogeza huko chini kudadeki hatari.
Jamani, hii ndio GNM Cargo, kampuni pendwa, haibague chagui. Uwe mdogo unataka kufanya biashara zako za nje ya nchi, njoo kwenye kampuni yetu, tutakupokea, tutakupa maelekezo. Upaswi hata kwenda kule. Sisi wenyewe tutamaliza mahitaji yako unayotaka. Ni kukwambia tu malipo yake yako hivi, lipa kiasi hichi na mzigo wako ndani ya siku 24 unakufikia. Na ndio maana GNM Cargo inazidi kusonga mbele kwa upendo huo. Nadhani hakuna makampuni yanaweza kufanya hivyo. Wengi wanapenda makampuni watu waende, lakini kuna watu huku bado wana kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo mtu anataka tu maelekezo na uaminifu. Uaminifu ndio huo wa GNM Cargo tuliofanya mpaka kampuni inajulikana dunia nzima. Mteja anakuwa hapa, anatoa hela zake, tunaenda kumchukulia mzigo tukiwa kama kampuni. Iko hivi, nadhani katika ulimwengu mzima hakunaga meli iko majini eti unanimulika na kamera uone mzigo wako. Hiyo ni uongo. Mteja tunakuhakikishia mzigo wako leo tunaupeleka bandarini, unaondoka na meli usiku, basi ni kusubiri siku 24. Nadhani dunia nzima watu ndo tuko hivyo.
Je, niongezee.
Hebu ongezea kidogo mkurugenzi.
Naomba nifafanue kidogo hii kwa upande wa operation ni kwamba tuna application inayopatikana katika Play Store na App Store kwa watumiaji wa Android na iOS ambayo inaitwa GNM Cargo. Ukidownload kwa wale ambao wote wamepeleka mizigo yao katika warehouse yetu pale China, Guangzhou na warehouse ya juu, wanakuwa na access ya kuweza kufuatilia mizigo yao kuweza kujua ipo katika hatua gani, kama imeshapokelewa pale warehouse, kama imeshapakizwa ipo njiani, au kama imeshawasili upande wa bandari ya Tanzania. Tunawafuatilia katika namna hiyo kwa sababu sasa hivi tunaamini ulimwengu wote upo kiganjani katika ishu zima ya teknolojia.
Kuja katika ofisi ukague, au unatuamini kama ulivyotuamini, tuupakize kwenye gari, tunakusikiza delivery yako kwenye ndege au uletwe na basi gani hivyo. Na kama unaweza kutuamini mpaka tuachia sisi tukakuchukulia mzigo, basi tuamini na hapa tunakufikishia nyumbani kwako kama kawaida. Chochote utatuambia, mawasiliano yapo, na nadhani hakuna chochote kitachotokea. Ni mfanya biashara na China hakunaga sijui vitisho vyovyote. Watu wanaendelea na biashara zao, watu wanakuja kwenye makampuni yetu GNM Cargo, na changamoto hakuna niliyoipata. Sasa nilipata upendo. Wengi walikuja kwenye kampuni yangu kuja kutuma mizigo, hawajaamini kama kweli DOTTO MAGARI leo kawa balozi wa hii kampuni tunavyomfollow. Basi hakuna huyu anaongopa sio China siku koja, huyu ni muongo mnafiki.
Lugha.
Lugha kama kawaida tu, Wachina wote wanajua, mshamba mjinga wote wanajua. Zoba huyo tapeli, Wachina wanajua. Kwa hiyo hamna lugha inayoshinda.
Wewe ulikuwa unasalimia Kichina.
Naenda nao huyo mshamba.
Unakumbuka maneno gani ya Kichina?
Mchina hadi anajua chenchi yake, usimdhulumu.
Ni hao, ni hao, ni hao.
Unakumbuka maneno gani ya Kichina tu?
Mengi hiyo hiyo hiyo. Oh. Una akili wewe, elimu dunia.
Nashukuru, naomba nisaidie hiyo ipo katika upande wa operation. Kwa upande wetu sisi tunashirikiana na mteja kwa sababu kama ameweza kutuamini kutupatia mzigo wake tukamsafirishia, kuna vitu ambavyo vipo ndani ya uwezo wetu na kuna vitu ambavyo tunajua ni madhara ambayo yanakuwa nje ya uwezo wetu. Kwa mfano likitokea tsunami, hatutaweza kumlipa mteja kwa sababu hata sisi tutakuwa tumepata madhara pia. Lakini kuna zile scenario ambazo tunaweza tukakaa chini na mteja, kwa mfano mzigo kuchelewa, tunaangalia nini hasa sababu ya kuchelewesha mzigo. Labda pengine meli haikuja moja kwa moja Tanzania, ilipitia nchi nyingine ndio ikaja Tanzania. Kwa hiyo tunampa taarifa mteja kwamba mzigo wako utachelewa kutokana na sababu 1, 2, 3.
Hapana.
Ha?
Hakuna vitu kama hivyo.
Mwanzoni wakati unasafiri unaelekea China, wakati umerejea, ulizungumza na ndio ilikuwa mara ya kwanza pia kwako kwenda China. Ulikuwa unasema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakukitakita sana, yani wamekubania sehemu alafu mwisho wa siku umeibukia GNM Cargo.
Hamna bwana, kwenye maisha unajua changamoto hizo zipo. Hivyo vitu vipo. Hata wewe hapo ulipofikia kuna mtu alikuwa anapataka ashike mic tu, wakati wewe upati chochote. Kwa hivyo vitu vipo. Si wanaangalia uchangamfu wa mtu.
Okay.
Unajua kwenye makampuni wanaangalia uchangamfu wa mtu na uwaledi wa mtu. Sawa bwana. Sawa, wewe unaweza ukanibania mimi, una uwaledi, una watu wanakufuatilia. Hivyo.
Wakubwa, swali moja la mwisho nadhani tumalize, lakini pia lihusiane na kampuni tafadhali.
Mimi nitamani kufahamu tu njia rahisi ya mtu kufanya kazi na nyie ikoje, especially wale ambao wanatazama.
Tanzania nini mkurugenzi?
Mtaa Msimbazi.
Mtaa Msimbazi Kariakoo. Tunajua shule kwa wanakaa nyuma madawati. Haya kingine.
Mbali na Dar es Salaam na mikoa mingine mna matawi.
Matawi mikoa mingi tunayo tu. Fika ofisini kwetu tutakupa mawasiliano.
Waambie watazamaji sasa, waambieni watazamaji.
Mtazamaji ataye mtazamaji. Jamani, nyie mnaotazama kampuni yetu kubwa GNM Cargo, tuna matawi mikoa yote. Fika ofisi zetu za Msimbazi tutakupa utaratibu. Kwa wale waliokuwa mikoani mnataka kuagiza mzigo kupitia kampuni yangu ya GNM Cargo kupitia balozi wenu DOTTO MAGARI, wala msiofu, namba za simu zipo, mnafikishwa ofisini, tutapata utaratibu, wala muhangaiki.
Kwa kuongezea, mnaweza mkatufollow katika mitandao yetu ya kijamii at GNM Cargo Limited. Pale tumeweka mawasiliano yetu, unaweza uka hit contact button ukatupata kwa njia ya simu, lakini pia unaweza ukatufollow ukatufuatilia pia katika website yetu ukaweza kujifunza mengi zaidi kuhusu GNM Cargo. Pale utapata pia mawasiliano ambayo yatakuwezesha na kukurahisishia namna ya kuweza kutupata sisi. Lakini kama alivyoelezea DOTTO, ofisi zetu zipo Kariakoo, mtaa Msimbazi, na tuna warehouse upande wa Keko Magurumbasi, tuko opposite na tuko karibu na kituo cha polisi cha Keko Magurumbasi.
Njia ya kwenda jela. Waambie tu kwenda jela, maana ndio kona jela ile. Ndio ofisi zetu zipo, sawa. Ukitaka kutupata zaidi tu follow account yetu GNM Cargo. Na ndio tuliobakia dunia nzima waaminifu wa kuleta cargo ndani ya nje ya nchi. Kisimu cha nani hicho mkurugenzi? Wewe Kanumba, zima simu bwana. Sio, unaelewa jamani? Kwa hiyo mje kwa wingi wateja wetu, tuna kila kitu kwenye GNM Cargo yetu, tuna upendo wote. Usiogope kuja kuchukua maelekezo. Mteja anaotaka kukutana na sisi, kuungana na sisi, njoo, namba za simu hizo tu follow. Ogopa matapeli tu. Fika mpaka ofisini zetu.
Zaidi ya yote tunapenda kufanya kazi katika namna ya uaminifu ili mteja akawe balozi wa huko atakakokuwa, kwa maana tutakavyofanya kazi bora na mteja mmoja ndivyo atakavyoenda kuambia watu wengine kwamba amefanya kazi na kampuni ambayo inatoa huduma bora, na tunaamini kutoa huduma bora ndio inaturejeshea mrejesho mzuri kuweza kupata wateja wengi zaidi. Lakini zaidi ya yote tunawashukuru sana kwa uwepo wenu, tunasema asante na tuendelee kushirikiana.
Sawa, sasa DOTTO MAGARI kule kwenye migahawa vile kupitia GNM Cargo wanapenda sana kusikiliza nyimbo za wasanii gani Tanzania?
Wote wote.
Hapa tuko kwenye wasanii, hapa tuko kwenye kampuni ya GNM Cargo. Wewe sema niulize, ukikaa mgahawa kule China unahitaji GNM Cargo? Tena nikifika ndo yani nahamasisha nyie mlokuja kunywa chai mchukue mizigo kupitia GNM Cargo. Kutokana mimi na watu wengi wananipenda, unajikuta watu wote wale wanaomba namba za simu wanakuja kuchukua kuleta cargo zao wakishatoka masokoni. Hivyo kule tujafuata wasanii bwana. Vipi babu?
Haitokei wa China kuuliza kuhusiana na burudani za Tanzania
Waniulize vipi? Wataniuliza tu umekujaje? Nimekuja na kampuni ya GNM Cargo, nimekuja kuwapokea wateja wangu wasafirishe mizigo. Mchina aulize mziki wapi na wapi? Wewe umerogwa ni? Mchina auliza wewe nani kakuleta? Ni GNM Cargo basi. Kule Tanzania wote wako kwenye cargo. Haya mambo ya muziki unaleta wewe, nenda naye kaimbe kule Bagamoyo.
ila hata nawe ukienda kule unasikilizaga nyimbo za Kichina.
Za nani? Mimi nasikiza kule GNM Cargo tu mahudhurio yake. Wewe umerogwa ni? Mimi ni pale GNM Cargo niambia mambo hayo. Mimi nasikiza GNM Cargo tu.
Bwana wakubwa, tunashukuru. Labda kama meneja una cha kujazia kidogo.
Kwangu mimi cha kujazia nadhani mengi yameshazungumzwa na brand ambassador wetu hapa pamoja na marketing manager. Zaidi tu sana mimi ningependa kuwashukuru ndugu waandishi wa habari kwa kutuunga mkono. Naona mmekuja kwa wingi, tunashukuruni sana. Tunaomba tuendelee kupeana support. Asanteni sana.